Ambao umebeba miezi 6 mbele yetu. Unapotazama mwezi wa saba, unautazama kama Januari kiroho. Kwa lugha nyepesi, mwezi wa saba ni mwezi wa maombi au ni mwezi wa mbegu kwa ajili ya miezi 6 ijayo. Kwa wiki hii tutakuwa na funga pia, kumwomba Mungu atusaidie miezi 6 inayokuja iwe ya baraka kwetu katika jina la Yesu. Kwa waombaji ambao wanapenda kusikia sauti ya Mungu, kwa hata hivi nilivyovaa hawezi kushangaa, kwa sababu mwezi wa saba ulipoingia, watu wengi imefunguliwa roho ya maombi sana ndani yao. Wengine wamejikuta hata usiku wanaamka kuomba, wengine wamejikuta wana maombi ya machozi. Ni kwa sababu kuna majira yamebadilika ghafla katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa ni kusii sana kwa ajili ya siku ya leo tunapoanza. Ninajua kuna wengine wamekuwa wakisikia kufunga lakini hawajui kwa nini wanasikia kufunga. Hiyo hali imetokea kwa baadhi ya waombaji ambao ndani yao wamekuwa wakiombea familia, wamekuwa wakiombea uchumi wao, wamekuwa wakiombea maisha yao, wengine wamekuwa wakiombea huduma, wengine wamekuwa wakiombea kanisa. Wamejikuta tu ndani kumeingia na ile hali ya kutamani kufunga. Sasa hawakujua kwa nini hiyo hali imetokea. Ni kwa sababu ya katika ulimwengu wa roho kuna majira huwa yanabadilika kutokana na miezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiwa kwenye hiyo hali, kama siku ya leo unaweza ukafunga, ninaomba ufunge. Ninaomba ufunge, na kuna jambo nitamwomba baba mchungaji baada ya ibada hii kwa ajili ya kuandaa hiyo ratiba ya jioni. Kwa kama unasikia kufunga kwa ajili ya uzao, funga. Unasikia kufunga kwa ajili ya kazi zako, biashara zako, elimu ya watoto wako, funga. Funga tu, alafu jioni utaelewa kwa nini, au nitakapokuwa nafundisha utaelewa. Lakini kuna wengine wakati huu ni wakati wa kuvuka, ni msimu wa kuvuka kwao. Bwana asifiwe. Mengine nitakuwa nawaeleza kadiri tutakavyokuwa tunaenda, lakini wakati huu sio wakati wa kufaa, ni wakati wa kuomboleza. Kama unamsikia Roho Mtakatifu na kama umejifunza kutembea katika Roho Mtakatifu, ni rahisi kuelewa kwamba unachosema ni sahihi. Na ninajua waombaji ambao wanapenda kuisikia sauti ya Mungu wamezuiliwa hata kuvaa nguo nzuri kabisa. Anajikuta tu akitazama nguo zile ambazo ni nzuri, anajikuta tu ndani moyo unakataa. Haleluya! Naamini nimeeleweka. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, volume, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba neema, ninaomba kibali kwa msaada wako, kwa neema yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Baba, asante mwaminifu. Ninaomba damu ya Yesu ininenee mema saiye Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uhimidiwe peke yako utendaye maajabu makuu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
Asubuhi ya leo tuna kichwa cha somo kinachosoma ondoka kwenye vita yako. Ondoka kwenye vita yako. Hili ni somo ambalo tutatembea nalo kila siku asubuhi. Ondoka kwenye vita yako. Ninaposema ondoka kwenye vita yako, nina maana ya kuijua vita yako kwanza, kwa sababu huwezi kuikimbia vita usiyoijua, au huwezi kuiombea vita usiyoijua. Huwezi kuitolea sadaka vita usiyoijua, na huwezi kufunga kwa vita usiyoijua. Ukiona mtu anafunga, ukiona mtu anaomba au anatoa sadaka, maana yake ameijua vita yake, na kwa sababu anaijua vita yake, anatamani hiyo vita imwachie, au anatamani hiyo vita imkimbie. Kuondoka ni maamuzi, kwa sababu kuna watu ambao kwa asili wanapenda vita, na kwa sababu kwa asili anapenda vita, kuna mwingine ili vita iishi kwake au iondoke kwake, ikitokea vita, sio mtu wa kutafuta vikao, ni mtu wa kutafuta msalaba au mtu wa kutafuta madhabahu. Kwa utakuta hataki mashindano, anachotafuta ni Mungu amwamulie vita yake. Lakini kuna mtu ambaye anapenda vita, vita inapojitokeza kwake, cha kwanza anatafuta wapambe kwenye ile vita. Haleluya! Ndio utaona anamwendea huyu, anamwendea yule, kwa sababu anadhani watu wakimzunguka kwenye vita yake ndo kuvuka vita yake. Ajui kadiri unavyokusanya watu ndivyo unavyoongeza ukubwa wa vita. Unaponyamaza ndipo unapoiondoa vita kwako. Sema amen. Sasa mtu anayenyamaza kwenye vita mara nyingi ni mwombaji. Mtu yoyote anayenyamaza kwenye vita mara nyingi ni mwombaji. Ni kama vile anasema, Mungu, hii vita siiwezi, ninaileta kwako. Haleluya! Na ninataka nikwambie, hakuna anayeiweza vita. Hata kama ungekuwa mwongeaji sana, hakuna anayeiweza vita, kwa sababu vita kazi yake ni kuleta madhara, iwe kwa yule ambaye ameonewa, iwe kwa yule ambaye sio mwonewaji, lakini vita huwa inaleta madhara, kwa sababu vita imebeba matamko mabaya kwa yule anayefanya vita na yule anayefanyiwa vita, wote. Vita inabeba maneno mabaya au maneno magumu ambayo usiposhughulika nayo lazima yatimize kusudi la vita. Sema amen. Kwa nini nazungumza hiki kitu? Kuna watu saa hii wana vita ya miaka 2, wana vita ya miaka 3, wana vita ya miaka 4, wengine wana vita ya miaka 10 haijaisha. Saa hii wengine wana vita kwenye ukoo, wengine wana vita ya kifamilia haijaisha, wengine wana vita ya ndugu kwa ndugu na hawasalimiani, lakini ibadani wako, na wengine wanaomba, na wengine wanafunga, na wengine wanaomba ili vita iishe, lakini bado haijaisha. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akusaidie kuvuka hapo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia kile kitabu cha Waefeso Sura ya 4, usipige vyombo, sikia ninachosema. Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 26 au kianzia mstari wa 25. Waefeso sura ya 20 na Efeso sura 4 mstari wa 24 na Waefeso 4 mstari wa 25 na 26. Huo mstari mmoja tu. Usipate shida, maiki yangu ni kubwa, kwa nitakuwa nacheza tu. Niachie tu hiyo sauti, inanipa amani moyoni. Anasema basi ufueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, kila mtu unayemwona ni msaada kwa ajili ya mwenzake. Vita inapoinuka inakuondolea neno la maarifa lililoko ndani ya mwenzako, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajitosheleza. Sema amen. Kama mtu atasema anajitosheleza, basi usingezaliwa. Umezaliwa ili ushirikiane na watu. Nilikuwa na mtafakari Mungu siku moja. Unajua moyo wa mwanadamu haumtaki. Yaani kuna mtu ambaye hataki mtu mwingine kwenye maisha yake. Ndio maana angalia kwenye maisha yako, unapenda kuwa na rafiki, utafuti mtu ambaye Mungu amemuinua kwa ajili yako. Haleluya. Ndio maana kuna mtu hata angekuja mtu ambaye ni msaada kwake, hata mimi naangaliaga. Unaweza kukuta Mungu analeta mtu ambaye labda ni katika utumishi wetu, ambaye ni msaada kwetu kwa wakati huo, lakini mara nyingi hatumpi nafasi kwa sababu tunaona tunajitosheleza, tunamwona yule ana kazi gani kwetu. Unajua kinachotutesa ni nini? Uchungu moyoni. Haleluya. Kwa sababu kwa kawaida moyo wa mwanadamu unauliza huyu ni nani katikati yetu? Kwa hata kama Mungu amemuinua mtu kwa ajili yako, kwa sababu ya ile asili ya ubinadamu, sema asili ya ubinadamu, haumpokeagi mtu mara moja. Una kawaida ya kufanya naye vita, hata kama na kitu cha baraka ndani yake kwa ajili yako. Una kawaida moyo wa kufanya vita naye, hata kama atafanyika amani kwako, ulishafanya vita naye kwanza. Siku moja Mungu aliniuliza, unapounda huduma au ninapokupa huduma kwa ajili ya hatua nyingine, ni kama gari lilivyoanguka. Gari likianguka halinyenyuliwi na yule mwenye gari, linanyenyuliwa na watu baki. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Yaani sai unaendesha gari uko na watoto wako, umeingia kwenye mtaro ghafla. Unajua wewe na watoto wako mtabaki mnafedheheka. Alafu watu ndo wanakuja wanakusanyika, sema jamani, tumsaidie, tunalitoa hili gari. Unaona ghafla wanainua gari, wewe uko pembeni unashangaa, na mke wako anashangaa, na watoto wako wanashangaa. Gari linakaa barabarani linaendelea na safari. Mungu aliniambia ndivyo ilivyo huduma yako, haitabebwa na wale ulio nayo. Watakuja watu ambao wataona ulichokibeba ni kikubwa, watakusaidia kulifanya gari lako liende. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, ili ujue nitasaidika, lazima moyo wako upokee uponyaji. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Maisha yako ni gari linalotembea. Yamkini ulioambatana nao hawajui unakoenda, lakini watu wengine baki wanaweza wakajua unakoenda na wakakupa msaada, kwa sababu wako watu ambao Wamekaa kwako kiushabiki. Hata kama wanaomba, hawaombi kwa kuona, wanaomba kwa kukushabikia. Lakini wako ambao wanaomba kwa sababu wanaona unakoenda, wanaomba kwa sababu kuna hatua ambayo wanataka izaliwe ndani yako. Sema haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, ili hatua izaliwe lazima ukatae vita. Sema amen. Nasema ili hatua izaliwe lazima ukubali kuondoka kwenye vita. Kuondoka kwenye vita ni ile hali ya kukataa ulivyo na kutamani kuwa tofauti na ulivyo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Umemsikiliza mchungaji wakati anasema hapa kwenye matangazo, amesema na washukuru Zaburi. Anasema pamoja na yaliyotokea, hajatuambia maana yake yako yaliyotokea, lakini angalia amesemaje, walikuwa watulivu. Lile neno walikuwa watulivu, maana yake ni vita iliwainukia au ni mlango wa vita uliwafungukia. Hawakuingia mlango wa vita uliowafungukia. Bibi mchungaji anasema walikuwa watulivu. Sema haleluya. Sasa angalia, vita inapokufungukia, cha kwanza kinachoweza kukusaidia ni roho ya utulivu. Haleluya. Kwa sababu hujui lengo la vita. Kwa nini watu wengi vita, mlango wa vita ulipowafungukia waliuingia? Kwa sababu hawakujua lengo la vita. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa sababu kuna mlango wa vita unaweza ukafunguka, ni kuua ulichokibeba, ni kuua hatua itakayozaliwa, ni kuua mafanikio yatakayozaliwa. Ni kama vile wanasema tunampataje? Bwana asifiwe. Katika Kristo nasema Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema uchungu usikae ndani yenu mpaka jua linaisha. Kuna watu huku ndani shida walio nayo, shetani ameona udhaifu wao. Udhaifu wao ameuona wapi? Wakikwasa, wanatunza vita mioyoni mwao, hawaiondoi vita mioyoni mwao. Wakiumizwa, wanatunza vita mioyoni mwao, wanasubiri kunyenyekewa. Unajua kunyenyekewa, waje waniombe msamaha. Utachelewa sana. Nasema utachelewa sana. Haleluya. Nasema haleluya. Na ukisubiri waje wakuombe msamaha, utakufa kabla ya wakati wako. Utaua ndoto yako, utaua maono yako, utaua mafanikio yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu kuna mtu ambaye vita ikijitokeza anasema waje watengeneze na mimi. Shauri yako. Na kufundisha namna kutoka kwenye vita, kwa sababu unaenda miezi 6 ijayo. Usitembee na vita miezi 6 ijayo, tembea kwenye ndoto yako miezi 6 ijayo katika jina la Yesu. Kwa sababu ukitembea kwenye vita utakuwa unaamka, unarara, unawaza kulipa kisasi. Wakati wenzako wanaomba mitihani inayokuja ya watoto wao wafaulu, miezi inayokuja wakamilisha mipango yao, wewe umebeba hasira moyoni, wewe umebeba vita moyoni, wewe umebeba kisasi moyoni, utaferi. Sema amen. Sijui kama mmeusikiliza wimbo walioimba hawa jamaa, au mlikuwa mmefurahi tu wanavyocheza, au tu mlikuwa mnafurahi tu masoro wanapoimba. Mimi nilikuwa naimba ile message iliyoko ndani yao, nikasema Mungu amejuaje kama hiki ndo ninafundisha? Sema amen.
Mimi nitawaomba warudie. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, kwa kawaida vita ina tabia ya kuacha majeraha ili kuvuruga uhusiano wako na Mungu na ndoto yako. Kwa kawaida vita ina tabia ya kuacha majeraha ili kuvuruga uhusiano wako na Mungu na ndoto yako. Kwa angalia, vita inapokuja kwako ina kawaida ya kuacha majeraha, lakini kuvuruga uhusiano wako na Mungu na ndoto yako. Vita haiji tu hivi hivi. Labda kadri nitakavyokuwa nafundisha huko mbele ya safari utajua tabia ya vita, nitakufundisha. Lakini kwa kawaida vita ina tabia ya kuacha majeraha ili kuvuruga uhusiano wako na Mungu na ndoto yako. Kaangalia watu ambao wanatembea kwenye vita kwa muda mrefu, hata kuomba hawawezi, hata kama waliokoka wanarudi nyuma. Sema amen. Kwa sababu hata wakienda fellowship hawaendi kwenye ibada, wanaenda na roho ya vita. Kwa hata kama ni mahubiri yanapita, wanaona yale mahubiri yamelenga maisha yao, ndio utasikia alikuwa ananisema. Kwani unadhani alikuwa anahubiri? Kwa sababu kwa kawaida vita haikupi kumuona Mungu, vita haikupi utulivu wa Roho Mtakatifu ndani. Vita inakupa kutazama kwamba huyu anafanya vita na mimi, huyu anapambana na mimi. Kwa neno hata likipita haulipokei, kwa sababu vita inakuvurugia uhusiano wako na Yesu, uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Sema amen. Kaangalia wale ambao walikuwa ni waombaji, wanafunga, shetani alichowaweza kuvuruga ibada yao, alifungua lango la vita. Lango la vita lilipofunguka, ghafla walikuta hawezi tena kubeba maombi, hawezi tena kubeba funga, hawezi tena kubeba utumishi ndani yao. Walijikuta wameanza kutembea na vita, ghafla wakawa ni wabaya, hata katikati ya watu ambao waliwasaidia, hata katikati ya watu ambao waliwaombea, hata katikati ya watu ambao waliwashauri, ghafla waligeuka kuwa ni wabaya. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa ili uvuke sasa kwenye hiyo vita, unahitaji Mungu akusaidie. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mwanzo 45. Tukivuka tu hapa asubuhi ya leo, jioni ni nyepesi kwetu katika jina la Yesu. Sema amen. Mwanzo 45 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibu kwangu, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msidhimike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kunihifadhi maisha, kuyahifadhi maisha ya watu. Maana miaka miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo Na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ana sasa, huyu ni mtu ambaye aliharibiwa maisha yake na ndugu zake, yaani ndugu zake walimfanyia vita, wakamuuza. Huyu jamaa alienda kwa Potifa akakaa huko, akafungwa gerezani. Ni kwa sababu ya ndugu zake walipomfungulia mlango wa vita kwa sababu ya ndoto yake, alipita mahali pagumu, baadaye akafungwa kwa mikasa yake aliyokutana nayo. Baadaye Mungu alifanya muujiza wake kwa kuota ndoto Farao na kutokujua tafsiri yake. Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Baada ya kutafsiri ndoto, jamaa akapandishwa cheo. Baada ya kupandishwa cheo, wale waliomuuza, njaa ikainuka kule Kanaani, ilibidi waje kununua chakula. Saa hiyo wamemsahau ndugu yao, wanakuja kununua chakula kwa ndugu yao waliomuuza. Yeye aliwatambua, ndugu zake hawakumtambua. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu hawakujua kwamba Mungu ana uwezo wa kumuinua. Walijua walivyomuuza kila kitu kiliishia pale, kwa sababu ndoto yake hawakujua inaweza ikachanua ugenini. Walijua ndoto yake itachanua kwa wazazi wake kule Kanaani. Sasa wasijue Mungu akikusudia jambo juu ya mtu litastawi mahali popote pale ambapo Mungu amekusudia katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu ambao hawajui utakuja kustawi. Kuna saa huwa ninapita barabarani, labda kwa sababu ya kutaka kujua uwezo wa Mungu, yaani lami inapigwa kabisa, lakini unakuta kwenye lami iliyomwagwa unakuta kuna mche unaota, unajiuliza umeotaje? Ni ile upate kujua kwamba akili za Mungu hazichunguziki. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kumuuza Yusufu walijua ndo wamemaliza, hawakujua Mungu yuko popote pale na saa yoyote Mungu anaweza akafanya chochote na kikatokea juu ya maisha ya mtu ambaye hukumzania katika maisha yako kwamba anaweza akawa ni mtu katikati ya watu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Hata wewe ukutarajia kwamba ungefika ulipofika, kwa sababu najua ziko vita umekutana nazo, najua yako mabaya umekutana nayo. Imekuaje? Ilikuaje? Mungu ndo anayeyajua katika jina la Yesu.